Kwa hivyo tuko sehemu ya kwanza, onyesho la pili. Onyesho hili linatokea nyumbani kwa Dina ambapo mwanawe Kiwa amekuja kumjulia hali, huku Dina akiondoa vyombo vya kulia mezani. Ni vizuri hata usifuatilie na hicho kitabu kwa sababu utashikilia kitabu alafu ukose kusikiliza, si ndio? Sikiliza, ni muhimu usikilize mahali hukuelewa. Na ni muhimu usikilize matukio haya na mambo yanafanyika kwa sababu katika maudhui utahitajika kuorodhesha haya mambo nasikia nikitajataja. Ndio maana nikasema tu nikusomee mtiririko. Onyesho hili linatokea nyumbani kwa Dina ambapo mwanawe Kiwa amekuja kumjulia hali. Huku Dina akiondoa vyombo vya kulia mezani, anashangaa ni kwa nini Kiwa ameshindwa kukila chakula alichompa mama huyu. Mvulana huyu anajitetea kwa kusema kuwa tumbo lake halitaki chakula kingi kama anavyotarajia mamake. Kulingana naye Dina, chakula alichokila kijana huyu ni kidogo zaidi kuliko kile kinacholiwa na mtoto. Kiwa anapomwambia mamake kuwa hakuna haja ya watu kula sana kutokana na ukweli kwamba hakuna ardhi ya kutosha ya kulima na kama ipo mvua ya kuzalisha mazao nayo haipo. Hata hivyo, Dina anajitetea kwa kumfahamisha kuwa hawajapata nafasi kama hiyo ya kukosa mahitaji ya kimsingi kama vile chakula. Dina anafikia kiwango cha kumlaumu mvulana huyu wake kwa kukonda kutokana na kutokula chakula chenyewe. Naye anajitetea kwa kusema kwamba nyakati hizi kinachofanya kazi vizuri zaidi ni akili, mbali si mwili mkubwa. Huku akimrejelea Neema, anasema kuwa ni mwembamba lakini akili yake ni ya kiwango cha juu sana. Dina anaridhia hili huku akifafanua kuwa tangu alipokuwa mdogo msichana huyu amekuwa na umbo hilo tangu zamani, hajawahi kuwa mnene. Dina anamweleza Kiwa kuwa Yona na Sara walikuwa wakisimangwa sana na watu kutokana na ukosefu wao wa watoto. Lakini mwanamke huyu aliyavumilia haya yote mpaka hivi sasa ambapo amekumbwa na maradhi ya moyo. Huwa anaenda kliniki kwa matibabu. Maradhi haya kwa hakika yamemsumbua sana mwanamke huyu. Kiwa anasema kuwa ingawa mwanamke huyu anaugua bado huwa na tabasamu usoni anapokutana na watu. Dina anakubali kauli ya mwanawe huku akiongezea kusema kwamba Sara ni miongoni mwa wanawake jasiri duniani. Ni kutokana na ujasiri huu ambapo mwanamke huyu amevumilia kuitwa tasa pamoja na mumewe Yona kutokana na ukosefu wa watoto wao. Ni baada ya kusimangwa kwa muda mrefu ambapo Mungu anakuja kuwajalia mabinti zao watatu. Hawa wanakuwa baraka kwao kwani wote ni wenye busara ya hali ya juu. Kwa sasa si watoto bali ni watu wazima. Dina anaeleza kuwa kwa kuwa binadamu hawashindwi na la kusema baada ya watu kuwa na doa, wanandoa hawa yaani Sara na Yona kupata wasichana hawa, watu walianza kuwasimanga tena kutokana na ukosefu wa mtoto wa kiume. Watu hawa walikuwa wanauliza na wangali wanauliza mali yake Yona kama vile ardhi itarithiwa na nani kama hana mtoto wa kiume. Ni kutokana na hili ambapo watu walimtaka Yona amuoe mke mwingine atakayemzalia mtoto wa kiume kwa kuwa kulingana nao Sara alikuwa ameshindwa kutekeleza hilo. Dina anasema kuwa ni kutokana na kusimangwa na watu ambapo anaamua kuingilia ulevi usio na mipaka. Anamfafanulia Kiwa kuwa alipata mwanamume huyu akiwa ameshajiingiza kwa ulevi kabisa. Ila hajajua sababu iliyomuingiza huko kwani zamani mwanamume huyu hakuwa hivyo. Mwanamke huyu anamweleza Kiwa kuwa hata ulifika wakati watu wakamshauri apate mtoto nje ya ndoa kama njia ya kupata mrithi baadaye maishani. Kiwa anamweleza Dina kwamba mabinti hawa wake Yona na Sara, yaani hapa tunazungumzia Neema, Azna na nani?
Salome wamekuwa wa manufaa makubwa sana katika maisha yao. Kijana huyu anashangaa kama mamake angekuwa mgonjwa jinsi Sara alivyokuwa mgonjwa angefanya nini? Hii ni kwa sababu hana uwezo wa kifedha ambao unaweza kumwezesha kumpeleka mama huyu katika hospitali za gharama za juu kama anavyofanya Neema. Dina anaeleza kuwa kabla mafanikio haya yatokee, kulikuwa na changamoto nyingi katika familia ya wanandoa hawa. Baadhi ya nyakati Yona alimpiga mkewe huku akiwa mlevi kiasi cha mwanamke huyu kumwagiwa maji baridi ndipo apate fahamu. Alikuwa anampiga kwa kuwa hakumzalia mtoto wa kiume. Onyesho hili linafikia tamati kwa Dina kumfahamisha Kiwa kuwa anaenda kwa Sara ambaye alikuwa amemwagiza aende huko ndipo amsaidie katika shughuli za upishi. Kiwa anamfahamisha majirani ni kusaidiana, kwa hivyo aende huko kumhudumia mwanamke huyu.